Linda! Linda! Linda!
Abe mume wangu.
Abe mume wangu, utakuja kuniua mwanamke, nimekukosea nini lakini?
Wewe, ni nani amekuelekeza hapa?
Kwani kuna ubaya ukijua anapofanyia kazi mpenzi wako?
Hili ndio tatizo la kuwa kijijini. Hapa tena wanaona mtoto wako waliona tajiri.
Kama unaendelea kumtetea, basi hapa sitaki nikuone machoni mwangu.
Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Nini hiki?
Nikubebea chips mke wangu hizo. Maana unaendelea kweli wala hujala chips. Nimeona nikubebee na mimi nimemiss kweli kukulisha chips hizi.
Hivyo una akili wewe? Ushanifanya mimi mwanafunzi wa kudanganywa na chipsi? Au mimi ndo mwanamke wako wewe? Ukimuuzi unamlagai na chipsi. Si ndio?
Sasa mke wangu, kwani kuna tabu gani?
Shuba miti wewe.
Mimi naomba tu niondoke mama yangu. Hii vita imeshakuwa kubwa, imenishinda. Naomba tu niondoke. Nimechoka.
Linda, unataka uondoke uende wapi? Eh? Unataka kuniachia mimi vita peke yangu? Jamani.
Mama, mimi sijamwekea mume wangu ganda la ndizi. Sijaweka kabisa. Lakini mume wangu anakuja kuniadhibu. Yaani mimi nimeshindwa mama. Nimevumilia, nimeshindwa. Mama, mimi naondoka.
Mimi najua mwanangu kama wewe hujaweka ganda la ndizi, lakini naomba uniamini mimi. Eh? Kila kitu mimi nitakiweka sawa. Umenielewa mwanangu? Hapa usiondoke. Yaani usiondoke wewe, kaza kama mwanamke. Kaza kama mwanamke. Mwanamke mwanangu huvumilia. Jiamini, yataisha. Mimi hapa nitaweka sawa sawa mwanangu eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tena teno, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Inaniuma sana roho yangu nikiona mukikumbatiana, Kati huyu ni wa kwangu na kilicho ndani ni cha kwangu. Nanyoosha mikono juu kama ndo mimba mfumo huu, ninachopata maumivu tu, maumivu tu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo,
Kurukutanta mantetele. Aileen, umekosea masharti, tena umekosea pakubwa sana. Nilivyokuelekeza na kile ambacho ulichokwenda kukifanya ni vitu viwili tofauti. Nilikwambia ya kwamba unatakiwa uipake hiyo dawa kwenye bibi yako kabla haujaingiliana na mwanaume, lakini ulichokakifanya wewe, umeanza kuingiliana na huyo mwanaume kisha ndo umekwenda kupaka. Hilo ni kosa kubwa sana mama ulilolifanya.
Mwinyi mkuu, nimeshakosea masharti. Sasa utanisaidiaje hapo?
Sina msaada katika hilo, kwa sababu dawa zote ulizotakiwa kuzifanya zimeshaharibika, tena zimeharibika pakubwa sana, na kama utahitaji tufanye hayo, tunatakiwa tuanze upya. Je, uko tayari?
Sawa mganga, mimi niko tayari kwa lolote lile.
Wacha kurukutanta mantetele. Unatakiwa ulete chitembe chikuku chidogodogo kisichokomaa na punje tatu za mtama, alafu ulete na uzi mweupe utokanao katika sanda ya mtoto iliyobakira. Ukishavikamilisha hivyo vyote, basi mambo yako yatakwenda kuwa mzeni.
Lakini mganga, huo uzi mweupe utokanao kwenye sanda ya mtoto mdogo, mimi nitautoa wapi?
Mama, hiyo siyo kazi yangu, hiyo ni kazi ya kwako wewe mwenyewe. Ukitaka kummiliki mwanaume wa mtu, unatakiwa ufanye kazi kubwa sana. Wacha lelewa lewa mayoka, lelewa lewa mayoka, lelewa lewa mayoka, simba lukanga na kubembeleza, simba lukanga na kubembeleza, lelewa lewa mayoka, mama.
Aha, nimeshajua Hadija ndio yupo nyuma ya hili. Bila yeye Sifa asingeweza kufika mjini. Yaani afike hadi ninapoishi? Sio kweli. Hadija hapa anahusika. Na yeye ndio aliyempeleka kwa mganga.
zozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Benson.
Benson,
Vipi ndugu yangu, mbona unaonekana kama hauko sawa? Kwani kuna tatizo gani? Unaumwa?
wala siumwi ndugu yangu. Yaani bora hata kama ingeonekana mimi naumwa, ningeenda hospitali kwenda kupitia Zuma nikameza nikapona kuliko mambo nilikuwa nayo. Hivi wewe umeshawahi kukutana na mtu barabarani naongea peke yake?
Hey, mbona mara kibao tunakutana nao barabarani?
Ndi mimi huyo. Sasa mimi sina pita kuongea peke yangu barabarani. Yaani mimi ndiye ninapita kutongodika kabisa. Mimi napita kutongodika kabisa.
Kwani kitu gani kinakusumbua?
So unaona jana nilipokuambia kuchi nenda kumwambia ukweli mke wangu.
Ndio nakumbuka.
Nilipofika pale kila nikiongea naye wala kutaka kunisikiliza hata kidogo. Mpaka mimi nikamwambia kuchi sasa kama ndi hivyo, ngoja mimi niende nikamuite mwanamke yule na mumewe waje wakuthibitishie hapa. Yeye wala kutaka kunisikiliza wala kutaka kunielewa. Mimi nikanyanyuka nikaenda kule kule kwenda kuwaita. Nilipofika kule nilichokikuta siri yangu.
Ulikutana na nini?
Kwanza picha linaanza yani kufika pale. Yaani kulolichi ngondo yenyewe chichutuli cha hatari. Bwana yule anampiga nkewi. Yaani anampiga nkewi kama ng'ombe. Mimi nilipoona vile nikatumia busara tu. Nikasema kwamba ngoja niende nikaingili kati nikalete uamuzi. Hi? Naingilia kati natatua mgogoro. Bwana yule ananiambia kuchi wewe ndio ulisababisha matatizo yote haya. Chanzo choyote haya ndi wewe. Mimi nikabaki kuhemwa tu.
Hapo ndugu yangu una mtihani.
Wewe acha tu. Mimi kabidi kwanza nirudi nyuma kwanza. Nikasukuti niko nane chuchani. Mimi nikachukua mfuko wangu wa chipusi kurudi nyumbani. Kufika kule moto, yani chitutuli chenyewe, yani nyumbani hapakaliki. Mwanamke yule ananiona mimi hata sina mtu yoyote. Ananiuliza kuchi wageni wako wapi? Mimi ndiye nikampa mzigo wa chipusi ile, shika chipusi hizi. Nitaka nipige nazo usoni.
Acha utani. Shemeji huyo.
Ndio maana mimi nikakuuliza vile mwanzo. Kuchi wewe umewahi kumuona mtu anaongea peke yake barabarani? Ukasema umewahi. Sasa hata na mimi ukiniona naongea peke yangu barabarani wewe uniache. Wala usiniulize. Mimi nina majanga. Majanga mazito.
Hapo kaka, kweli kuna uwezekano wa kukushauri. Hapo cha msingi ndugu yangu. Na, sema ndugu yangu unapitia magumu sana. Pole sana.
Karibu shoga yangu.
Asante mama.
Poa za kwako. Safi. Za huko.
Mbaya. Yaani mambo kwangu kila siku yanakuwa ya moto afadhali ya jana.
Kivipi tena rafiki yangu?
Si shemeji yako anaanza kuniambia, oh, mke wangu tunavyoishi, mimi sipendi vurugu kila siku, ugomvi kila siku. Sasa mimi leo nataka nikamuite yule mwanamke nije kuhakikishia kama mimi sio mwanamke wangu, yani mambo kibao.
Hai, ikawaje?
Kwani sikaenda alichorudi nacho Cheusi, yani kichefuchefu kitupu. Anakuja na chips. Nikamwambia, "He, hizi chips za nini?" Wewe mwanaume, hata ukute kwenye tukio unafanya, ukiambiwa unakubali?
Si wanasemaga tu shetani amenipitia.
Sasa shetani huyo huyo. Nikampiga na chipsi zake. Nimempiga na chipsi usoni, mwenyewe hajaamini.
Yaani mimi kitu ambacho nakihisi hata kwa mwanamke nyumbani kwake hakufika. Maana naona alisema hapa nikienda huko nitaharibu kwa huu mchepuko wangu. Cha kufanya ngoja nichukue hizi chips nimpeleke huyo zezeta wangu kibonde huko nyumbani akale, ili kusudi tu akupoze.
Sasa wewe boge mtozeni. Alikuja nazo nikambutua nazo kichwani. Nikamwambia peleka upuuzi wako huko. Mimi sitaki kudanganywa na chips hapa. Mimi ni mtu mzima, unanidanganyaje na chips? Unanidanganyaje na chips? Nilimpiga nazo mwenyewe hajaamini.
Kwa hiyo unachukua uamuzi gani?
Hapa ninachokiwaza ni kumwambia Mustafa aendeleze kule kwa yule mwanamke, aachike. Akishaachika mume wangu sasa, baba Neema, nampiga bonge la tukio, nitembee hata na shemeji yangu. Tena yule kabisa najua kabisa nikitembea naye itamuuma.
Sho, mimi hata sina neno, maana la kwangu la kwako, la kwako la kwangu. Nilikwambia mimi na wewe njia moja sambamba mpaka waelewe.
Malipo ni hapa hapa shoga yangu. Kule zinaenda hesabu tu. Yaani kila kitu namaliza.
Hivi wewe haujui unachokifanya ni hatari kiasi gani? Hebu niachie haraka.
Sikiliza nikwambie, nahitaji uingie ndani kwangu tena sasa hivi.
Hivi huoni kama ni hatari lakini?
Sitaki maswali, ila nahitaji unisikilize ninachokwambia. Nahitaji uingie ndani kwangu tena sasa hivi, na ukiendelea kunibishia nitaweka kila kitu hadharani.
Wewe Yusuf, wewe. Wewe Yusuf, wewe. Yusuf. Kana kiu wewe. Yaani wewe ni wa kunipita mimi kama unihoni. Au kisa mimi ni mweusi ndio unanipita tu kama gunia la mkaa.
Ndugu yangu, kwa sasa hivi mimi kichwa changu hakiko sawa hata kidogo.
Kuna jipya gani?
Kichwa kina mambo mengi sana kwa sasa hivi. Huyu shemeji yako kunakoenda ataniua. Kama sio kunivunja mgongo, kiuno, kiwiliwili, mimi na mimi ataniua.
Kafanyaje tena?
Mimi sioni kama kuna umuhimu sana kulizungumzia hili. Kwa sababu halina umuhimu pia. Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa sina pa kwenda. Ila ni hombi langu ni moja Yusuf. Kama una buku ama buku mbili, nisaidie nikapata chochote. Yaani kura. Toka asubuhi sijauona. Na hapa nilipo, yani sijui ni minyoo, si ni kitu gani, wanayumba tu kwa hizo tumboni kwangu. Wanasogea, wanarudi, wanasogea, wanarudi. Njaa.
Sasa mi babani sio kuzuri sasa hivi.
Ndiyo.
Ni kubovu, kubovu, kubovu. Wewe panda kwenye pikipiki, tukale chakula tu nyumbani.
Tukale kwako. Simeja apika chakula gani?
Mimi chakula sijui, ila tutakapofika nyumbani tutajua kabisa.
Asije ukaa amepika tambi, nikakutana na tambi, mimi si tambi. Sawa? Apika ugali na malenge. Si kama nielewa? Hicho tu wali fulani mugumu. Nipate huo ugali mugumu, nipate na amboni tatu za nani za uji.
Haya, wewe twende.
Hata nikipata kikombe kimoja cha uhoro kinanitosha. Nikipiga uhoro.
Mke wangu, yule kijana ni nani?
Nilishakwambia tangu jana tusifuatiliane. Ama unielewi?
Lakini wewe si mke wangu. Wewe ni mke wangu. Kwa hiyo mimi napaswa kujua kila kitu kilichopo mbele yako wewe.
Wewe una haki ya kujua. Ila mimi nikitaka kujua nadanganywa na chips kama mwanafunzi. Napewa mimba, shughuli yangu inakuwa imeishia hapo.
Lakini mke wangu unanionea. Unachonifanyia si haki hata kidogo.
Sote hatuna haki. Sitaki kubishana na wewe. Baki hapo ubishane peke yako.
Linda!
Linda. Sasa nani?
Linda! Shika ujinga wako. Nimesema shika ujinga wako.
Lakini mume wangu, mimi ujumbe sio wangu, mbona sielewi?
Wewe mwanamke, koma. Leo mara ya kwanza na ya mwisho kuniita mimi mume wako.
Mume wangu, mimi sielewi kabisa kuhusu huu ujumbe.
Ni nani simu anapiga huyo? Sasa pokea na uweke loudspeaker.
Ah, kipenzi.
Vipi?
Ah, safi. Aha. Mambo.
Poa mzima.
Hata kama wewe hujaniagiza. Lakini mimi nimeona si busara kula mimi peke yangu. Wewe ukalala njaa.
Hata hivyo hamu ya kula naitoa wapi? Kama kila siku linazuka jambo jipya humu ndani.
Semaje? Angalia kwa ule mtoto. Basi ule mtoto pale kijijini pale kulikuwa.
Kaka bwana unanikosea.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda tendo, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu.
Leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida, nikisema neno.